Yaani Kapungu, unavyoniona hapa, huu mguu niko nakufuata tena kijiweni kwako. Maana jana nimekuja kijiweni kwenu sijakukuta. Si ulikuwa unapuyangia wapi mwanamume wewe? Nikamkuta huyo bodaboda mfupi mfupi, kijitu fulani kifupi kama cha Kongo.
Eh bwana, umemkuta yule bodaboda mfupi mfupi hivi mweusi?
Oh. Kumbe.
Yule anaitwa Ng'onda.
Yaani Kapungu, najuta kwa nini nilioipanda ile bodaboda.
Wewe umepanda bodaboda ya Ng'onda. Ngoja basi nikupe taarifa yake. Yule Ng'onda kawaida huwaga anakuja pale saa 10 na saa 11 asubuhi. Umeona, anavizia wateja, umeona, wanaokwenda makazini, anajua lazima atawabamba. Umeona, alafu Ng'onda huyo kawaida yake ikifika saa 4 asubuhi huenda zake kulala. Umeona, akisha kwenda zake kulala Ng'onda huyo saa 4 asubuhi, umeona, anamkaga saa 4 usiku, anakuja kutemingi wateja wale wanotoka, anajua lazima watapanda bodaboda yake wanakwenda kulala. Hachomui mtu. Baba bi mkubwa, ngoja kwanza, bi mkubwa umejichanganya.
Sasa
Yule anaitwa Ng'onda, kijiweni kote tunamjua, eh?
pamoja na Ng'onda, Kapungu, kwa nini nyinyi msiwe mnakoga maji? Hata kama mtu unaamka saa 11 ukijua we ni bodaboda, kuoga maji, unaoga maji, unachukua koti lako, unavaa, unaenda zako kwenye bodaboda. Kuna tatizo gani? Hata kama unabeba abiria wa saa 4 usiku, ile saa 11, saa 12, saa 1, oga maji. Ukishaoga maji, chukua bodaboda lako, nenda kituoni kapaki, unakuwa uko smart. Sasa tunapanda mabodaboda yenu Kapungu, tunanuka shombo sisi mili mizima mpaka tunaingia kwenye maofisi ya watu tunaonekana kama tumetubeba makapu ya samaki.
Yule hasikiaji. Kijiweni kote pale tayari tushampigia debe. Yaani hivi sasa hivi unavyoongea kuna kikao chake nimekiacha huko. Anawekewa kikao, anataka afukuzwe.
Tena mkamfukuze kabisa.
Hana, nakwambia labda mganga wake ndio alivyomwambia, si hatuelewi. Tushamwambia sana.
Unajuaje kama ni mganga wake?
Eh, samahani.
Mwambie akoge maji, siku hizi hakuna mambo ya waganga. Nenda kaa.
Ng'onda, Ng'onda bwana, utatufukuzia wateja bwana.